Hamjamboni, hamjamboni tena, nawasalimia. I hope kila mtu yuko salama mahali alipo. So nataka niongelelee kuhusu, I say nimewatamani and thank you so much for your subscribing, kwa sababu tumefikisha 9,000, 90K, 91K plus thousand. Jamani, nawashukuru, though ni kitambo sijaingia online, lakini nawashukuru sana. Wale ambao ni wageni karibuni. Nataka niongelee kuhusu, sitaki kuongea sana sana msije mkaboeka. Nataka kuongelelea kuhusu mwanamke kuwa mkavu ukeni. Inasababishwa na nini mwanamke kuwa mkavu ukeni? Wakati ukitaka kufanya naye tendo la ndoa, unamkuta hana uke wake unakuwa ni mkavu. Mwanamke inakuwa wakati ule ambao utakapokuwa unaenda kufanya naye tendo la ndoa, uke wake unakuwa ni mkavu. Anaweza kuwa anapata maji tu kile mara ya kwanza kidogo and then anapotea. The reason why, sababu ya kwanza nilisema first of all, usafi ni first priority kwa wale ambao ni wageni, na tunasema usafi huo ni kipaumbele. Kwanza kuoga, kupiga mswaki, yaani kujitayarisha, kujiandaa, usafi kabla hujakutana na mpenzi wako. Tumeelewana? Usije kaa umefika ule wakati wa kwamba unataka kufanya tendo la ndoa na mpenzi wako, mdomo unanuka kama pengine umekula chakula, sijui ni chakula gani ambayo inaleta harufu mbaya, so inakatiza ile utamu ama yale mapenzi kwa mwanamke ama kwa mwanaume, yani inakuwa hamko sawa. Like ndio mnataka kufanya ile jambo, lakini unakuta harufu ama pengine jasho ya mwanamume mwanamke inakuwa ni nyingi, so inakuwa it's like ile appetite yo inakuwa ina ile appetite ya ile tendo la ndoa ama ile hisia zinakatika. Niregelee tena kwa hiyo pointi nilikuwa nataka kusema mwanamke kuwa mkavu pale ukeni ni kwa sababu gani, inasababishwa na gani? Nilisema mwanaume wakati ule unataka kwenda kufanya tendo la ndoa na mpenzi wako, ama pengine ni bibi yako, ama pengine ni yule ambao unasema tu acha tushughulikiana na story ziishe, ni lazima ujue kumtaharisha yule mwanamke, kwa sababu mwanamke anapendanga utu. Sisi huwa hatuko tayari kama vile nyinyi wanaume, ukikwenda kukutana na mwanamke mara ya kwanza tayari wewe ushafura ama pengine ushasimika. Mwanamke anachukuanga muda mrefu wewe kama mwanamume kumuingia, na iwe huyu mwanamke akuwe ako tayari. And to make matters worse, ni iwe pengine umemkwaza huyu mwanamke ama pengine ulikuwa umeshamkwaza pengine kama siku mbili tatu. Sasa badala ya wewe kukuja mkalia haya maneno myaongelelee, mtatue kwanza, ujue mwanamke wako yuko tayari, wewe unataka kuma tayari. Huyo mwanamke hakuna mahali atakufikisha, mtaanza kukorofishana, waanze kusema ati oh, uko na mwanamume mwingine, oh, au sijui unafanya nini, he, itakuwa no. Huyo mwanamke hana mwanamume mwingine mahali popote. Mwanaume anayefikiria ni wewe peke yako. Lakini je, umemtayarisha vipi yule mwanamke? Anaweza kuwa pengine anakupenda sana, lakini umemuudhi. Mwanamke amekasirika. Mwanamke akishakasirika katika saikolojia yake anakasirikanga mpaka kule chini. Wanaume hamwezi kuelewa, lakini hata wanawake wengine hawawezi kuelewa, lakini that is the fact. So jaribu kutayarisha mke wako kwanza, mwanamke wako kabla hujamuendea. Jaribu kumweka mke wako mahali ambapo inastahili, ndio ile nafsi yake ikiwe iko sawa, akili yake mentality iwe iko sawa, imekuwa mindset kwamba tulikuwa tumekorofishana, tumesameheana na ameamua amenisamehea, pengine ameniapologize ama pengine vitu kama hizo. Tumeelewana? So wakati ule utakapokuwa utakuwa umefika na mnaongea kiasi, usiende tu ghafla benvu unataka kumpandia yule mwanamke hata hajakuuliza ama hujamuuliza kuliendaje, kumefanya nini, jamani tuliongea haya maneno yameisha, da uko sawa ama uko sawa? Huyo mwanamke akikwambia bado siko sawa, hakikisha umemsikiza kwanza. Usikuwe na muharaka wa kufanya nini, kumuenda kumwingia yule mwanamke, kwa sababu hakuna wakati ule ambao wanao wananisumbua maumbwa. Hakuna ule wakati ambao ataweza kukufungulia uke wake ama kuma yake na iwe iko maji. Inatakikana wakati ule ukitomba mwanamke, unahakikisha huyu mwanamke iwe ako maji mpaka wakati wako wa mwisho kutombana. Mwanamke hakauki yale maji. Huyo mwanamke ni mwanamke mwenye hisia zake ziko kwako.
Ama pengine hana mahasira na wewe, ama pengine hajakosana na wewe, ama pengine umemsamehea na mmesameheana na umemwomba msamaha na amedhihirika kwamba amekubali msamaha wako, huyo mwanamke hatakosa maji. Lakini ukiona umeenda kuingia mwanamke katika lile tendo, alafu ghafla ile mara ya kwanza umemshika, pengine ile mara ya kwanza ni sawa, it's normal, itatoka, lakini inatakikana ikiendelea mkifanya lile tendo, yale maji yasikauke, ama hayatakikani kukauka kama yule mwanamke yuko sawa katika nafsi yake na yuko sawa katika uke wake. Tumeelewana? Maji hayatakatika. Ule ute, nasema ni ute, si maji, ute hautakatika mpaka ile stage ya mwisho mtakapokuwa mmemaliza. Tumeelewana wanaume? Naongea nikitetea wanawake kwa sababu wanaume wengi wanaambukia kwamba wewe ulikorofishana na bibi yako juzi jana na haujakalia lile jambo, mwanamke bado amelibeba. Umemuuliza, yani pengine mmeongea tu, mnaongea mambo yenu, unaona tu yule mwanamke anakuambia tu ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa, yes, lakini hayuko sawa yule mwanamke. Unaweza kuwa yuko sawa katika macho na mdomo, lakini hayuko sawa katika saikolojia yake na hayuko sawa pale chini. Hautamfaidi yule mwanamke, hautafurahia tendo la ndoa hiyo siku, hautafurahia tendo la ndoa huo mwezi, hautafurahia tendo la ndoa hiyo wiki yote, not unless uketi chini, uketi chini, uketi chini. Kuna mtu ananipigia mbwae, anataka kunikatizia stori zangu. Uketi chini na mke wako, muelewane, muongeleshane, msikizane, muombane msamaha, muanze mahaba first, kama kile kianzo vile vile mlivyoanza kutongozana mara ya kwanza. Leta hiyo system hapa hiyo siku. Jaribu kumwandaa mpenzi wako vizuri, na wewe mwenyewe utafurahia. Wanaume, usikuwe yule mwanaume tu wa haraka, mahali umetoka na maasira yako unataka kuja kupumzisha akili yako, ama pengine umekuja tayari umeshasimika, umeona mwanamke wako yuko hapo, so hautaongelelea na yeye kwanza, kwa akili yako itakuwa inakutuma kwa kufanya nini? Kufanya tendo la ndoa. Yule mwanamke kwanza atakoko yukupatia kwa sababu ni sawa, anakupa kwa sababu wewe ni mpenzi wake na hataki ufikirie kwamba ako na mwanamume mwingine. Tumeelewana? Atakupatia. Sasa wewe utafanya ile tendo. At the same time wewe mwenyewe utakuwa una ile akili ya kwamba mbona mwanamke leo amenifanyia hivyo, hayuko, yani hayuko sawa kama vile kitambo. Ni wewe ndio uliyemkasirisha. Yule mwanamke hayuko sawa kabisa katika lile tendo. Yani yeye yuko tu akuridhisha kwa hiyo miniti dakika moja, but at the same time anaumia kwa sababu friction inamchoma kule chini, hana maji. Hata ukienda ukiweka sabuni, ukienda ukiweka mafuta, hana maji, hawezi kukukaribisha ukeni. So tayarisha mke wako vizuri, aweze kukukaribisha katika uso, akukaribisha kwa nyumba na aweze kukukaribisha kule ukeni. Hayo ndio mambo matatu ambayo ni muhimu kwa wanaume. Karibuni sana, ni kitambo nimewatamani, lakini tuko pamoja. Nilikuwa niko na shule na studies zangu, lakini kidogo nimepunguza, so tuko ligi moja. Karibuni wapenzi, na wapenda sana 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 sana.